Na mambo mafupi tu. Moja, tumewasikia nyinyi wenyewe kwa ushahidi ya kwamba mnapata huduma nzuri. Hii ni faraja kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba watendaji wake wanawasikiliza wananchi na kuwahudumia vyema. Lakini mtakumbuka mwaka jana nilitoa ahadi ya kutafuta pesa kwa ajili ya kuongeza uboreshaji wa huduma katika wilaya ya Kinondoni, hususani kwenye jimbo la Kawe, kwa sababu hili ni moja ya jimbo kubwa na lina wananchi wengi. Lakini kila nikipita niliona huko umuhimu wa kuongeza huduma zinazoweza kupelekea kuboresha mazingira bora zaidi ya wananchi. Leo na habari njema ya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametupatia pesa milioni 600 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya zahanati hii ya Bunju A. Maana yake tunaipandisha hadhi kutoka kwenye kituo cha afya tunapeleka kutoka kwenye zahanati tunapeleka kwenye kituo cha afya. Kwa nini Mheshimiwa Rais amekubaliana na maombi yetu? Amekubaliana nayo kwa sababu anaona adha mnayoipata ya kwamba watu wote wakitakiwa kufanyia operation wanalazimika kusafiri kutoka hii Bunju A, kutoka Mabwepande, kutoka Tegeta, kutoka kote mpaka Mbweni wakiwa wanaitafuta Mwananyamala, jambo ambalo lina adha kubwa, kwa maana uwezekano wa kupoteza maisha ya watu njiani ni mkubwa, uwezekano wa kina mama kujifungulia njiani ni mkubwa, na mbaya zaidi gharama yenyewe ya usafiri kutoka Bunju A mpaka uende Mwananyamala ni parefu. Kwa Mheshimiwa Rais, la kwanza amekubali kutoa hiyo fedha. La pili, anataka wananchi wake wahudumiwe vizuri kwenye maeneo yao. Maana yake badala ya kusafiri kuingia gharama ya kupeleka hata chakula kumpelekea mgonjwa mbali, sasa utakuja hapa Bunju A na kitakuwa ni kituo kikubwa cha afya. Tukisema kituo cha afya, maana yake kitakuwa ni kituo kinachofanya huduma zote zinazotakiwa kufanyika. Ukitoka hapa, maana yake wanakulifaa katika ngazi ya wilaya kwa maana ya Mwananyamala, au tukishakamilisha hospitali yetu ya wilaya ya Mabwepande. Kwa hiyo tumekuja kuwapa hizi habari njema ya kwamba wananchi wote wa Bunju, wa Mabwepande, wananchi wote wa kata ya Kunduchi ikiwemo na Tegeta, Goba, kwamba sasa watakuwa na hospitali yao. Na ujenzi huu unaanza mara moja na tunategemea ndani ya miezi 3 majengo yatakuwa yamefanya nini? Yamekamilika. Na ni majengo yasiyopungua 5 ambayo yanakwenda kujengwa mapya. Kwa hiyo mtaachana na kubanana huku mnako banana nako. Lakini kama haitoshi, wataongezwa pia wauguzi, madaktari na manesi. Sasa hivi mlionao hawafiki hata 10, lakini tutawaletea zaidi ya 58 kuhakikisha kwamba mnaingia kwa wakati, mnahudumiwa kwa wakati na mnarudi majumbani kwa wakati mwafaka. Kwa haya ndio habari njema ambayo tumezileta ya kwamba huduma ya afya inaendelea kuboreshwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya wilaya mpya ya Ubungo kujengea hospitali mpya. Vivyo hivyo amelizia na kunipatia pesa kwa ajili ya wilaya hii, lakini hususan kwa wananchi wa jimbo la Kawe ambao wamehangaika kwa muda mrefu kukosa huduma ya afya. Tunaendelea katika utekelezaji wa ilani na nyinyi nyote mnafahamu ya kwamba rais wetu akiahidi anatenda. Hivi tunavyoongea, mkuu wa wilaya na mkurugenzi na mainjinia na wataalamu wote akiwemo na DMO, pesa wanazo kwenye akaunti. Hii kituo cha afya hiki tayari kimeshaingiziwa milioni 200, lakini manispaa pale tayari kuna milioni 400. Kwa hiyo ni mategemeo yangu ya kwamba huu ni mwezi wa pili, kwenye mwezi wa 5 mwishoni au wa 6 mwanzoni tutakuwa tumeshafungua kituo chetu cha afya cha Bunju A. Tukimaliza, wananchi wa Kawe wakae mkaa wa kula, sababu Kawe pale tunahitaji pia pesa kwa ajili ya kituo kingine kikubwa cha nini? Cha afya. Kwa hiyo tukipata pale Kawe na hiki tunachokipata cha Bunju A, maana tutapunguza mzigo mkubwa wa kupeleka wananchi Mwananyamala, tutapunguza mzigo wa wananchi kuwapeleka Mabwepande hospitali ya wilaya, na hatimaye wananchi wataokoa maisha yao, watajenga uchumi wao na wataendelea kuitumikia nchi yao na chama chao na serikali yao. CCM oye!
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.